Shufaa Herbs Ruqya Center. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na ndugu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote usikose kusubscribe, kushare na kulike. Subscribe ili uendelee kupata darsa mbalimbali za kiimani, darsa mbalimbali zinazohusiana na tiba kwa ujumla. Na mada ya leo tutakuletea mafundo ya mdomoni. Mafundo ya mdomoni. Mafundo haya yanamfanya mwanadamu kila atakaloliongea basi haliwi sawa ama halionekani zuri, kwa sababu umefanyiwa sihiri ya mdomoni. Mdomo umewekwa nuksi, mdomo umefungwa mafundo, ambalo mahali popote utakapoingia basi neno lolote utakalolizungumza ama kuzungumzia mtu basi linaonekana ni jambo ambalo halina thamani mbele ya watu. Nitaelekeza dua adhimu. Dua hii ukiitumia, ndugu katika imani, katika kujikwamua mafundo ya mdomoni, basi utapata wepesi insha Allahu taala. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqda wahlul uqda wahlul uqdatan min lisani wahlul uqdatan min lisani wahlul uqda wahlul uqdatan min lisani. Dua hii ama maneno haya Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliyatumia maneno haya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kumfanyia wepesi kwa ile kazi ambayo amepewa na Allah katika kufanya da'wa kwa Firauni laanatullah alayhi. Basi akamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi wa ulimi wake, wahlul uqdatan min lisani rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Sasa wewe dua hii utaitumia vipi? Somea maji, somea tu maji kwa uchache, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia maji kwa kila kitu ni uhai. Basi tumia maji kusomea dua hii kwa uchache ni mara 11. Kisha pulizia pale ndani, kunywa kwa nia ya kwamba ya Rabbi, nirahisishie ama nifungue mafundo ya ulimi wangu, ambapo kila nikizungumza maneno hayawi sawa kwa waja wako. Basi utasoma hii mara 11, kila moja, mfano rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqda wahlul uqda wahlul uqdatan min lisani. Hii wahlul uqda utairudia mara 11. Umenipata? Utarudia mara 11.
Aya hiyo, dua yote ama aya yote hiyo utaisoma mara 11. Kila ukifika waulul uqdatan min lisani, waulul uqda, waulul uqdatan min lisani, utaisoma mara 11. Kwa hiyo utasoma tu hivi: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waulul uqda, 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 waulul uqda min lisani, waulul uqdatan min lisani. Utasoma mara 11, waulul uqdatan min lisani. Hii ya mwisho lisani ndio ile ya 11, lakini kuanzia 1 hadi 10 utasema waulul uqda, waulul uqda. Ukifika ya 11 utasema waulul uqdatan min lisani, kisha utapuliza maji yako. Ukimaliza 11 hizo, basi kunywa maji hayo. Utaanza kushukutua mara tatu, utamwaga, kisha utakunywa maji hayo. Itakupelekea wewe kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka nuksi za mdomoni na mafundo ya mdomoni, ya kuwa kila ukienda ukaomba kazi maneno yako haieleweki, kila ukizungumza na mtu maneno yako haieleweki, kila ukitaka kumfata mdeni wako hakuelewi, anakurusha huku na huku. Tumia maneno hayo ili kutoa takataka za mdomoni. Wabillahi tawfiki.